Kwa hiyo naweza nikalisemea hilo kwamba ni matokeo ya ufahamu mbaya kudhani kwamba wanawake wameumbwa kwa ajili ya kuwapoza au kuwalewaza au kuwatuliza wanamume. Na kwa maoni yangu na ufahamu wangu ni kwamba ile aya inasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, kwamba dalili za uwepo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya utukufu wake na ukarimu wake ni pale an khalaqa lakum azwaja, alikuumbieni mfumo wa ndoa. Azwaja hapa haiwezi kuwa ni wanawake. Zauju na zauja, azwaja ni ule mtindo, mfumo wenyewe wa ndoa. Na ameutaja kwamba litaskunu ilaiha, ule mfumo ndio uwatulizeni, kwa sababu inamtuliza mwanaume na mwanamke, sio kwamba anatulizwa ni mwanaume tu au anayetulizwa ni mwanamke tu. Sasa ukisema kwamba hiyo wameumbwa hao ili wawatulize wanamume, maana yake itakuwaje sasa? Kwamba wanaume wanatakiwa kutulizwa, wanawake wanatulizwa na nani? Ni mafumo mabaya. Lakini litaskunu ilaiha maana yake ni kwamba mweze kutulia na kupoa na kupumzika kupitia ule mfumo aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo azwaja ni ule utaratibu wa watu kuoana, mke na mume, sio wanawake. Ukiwa ni mwanamke na mwanaume, kuna lugha hiyo waweza kusema kwa Kiarabu sema zauju mme au zaujatu mwanamke anayeolewa. Lakini azwaja niyo alam naj'al lakum alam wa khalaqnakum azwaja, iko yasema hivyo, wa khalaqnakum azwaja, nimekuumbeni ninyi na kuwawekea mfumo wa kuishi kindoa, kwamba mwanaume na mwanamke wote wanahitajiana kwa sababu waweze kupata ule utulivu. Sio kwamba wameumbwa kwa ajili yako na wewe umeumbwa kwa ajili. Kwa sababu hata ukisoma kwenye Qur'ani maani zake utaona kule so, hunna antum libasul lahunna, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, yani ni musharaka, nyie ni vazi kwao na wao ni vazi kwenu. Kwa hivyo maana yake ni kusema kwamba katika mambo haya ya ndoa hakuna ambaye anatakiwa apumzike zaidi kuliko mwingine, wote tunatakiwa kupumzika. Kwa hiyo ndio maana yafundishwa kwamba hata unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mkeo, hakikisha ameridhia na yeye, kwa sababu fainaha turidu an taqdi kama turidu an taqdi, hadithi ya Mtume kwamba na yeye anataka kumaliza hizo haja zake kama ambavyo wewe unataka kumaliza zile haja zako. Kwa hiyo mafuhumu nzuri ya aya hiyo ndio hiyo. Ukisoma kwenye kitabu cha Rihlatu fi A'maqi al-Wahi utaona tofauti ya hizi tafsiri. Na mara zote mimi nawashauri wanazuoni wote waangalie kwenye kutafsiri Qur'ani ziwe zinafasiri hasa madhumuni yale, na siku yachukua yale maneno kama yanavyopelekwa. Mimi sikatai kwamba unaposema wa min ayatihi an khalaqa lakum azwaja, kwamba akumbieni wanawake. Sawa, lakini sioni kama imekaa vizuri. An khalaqa lakum azwaja, na hapo kama wanaonekana ni wanamume, sio wanamume, hapa ni wanamume na wanawake, kwa sababu katika sheria zetu za almudhakkaru ya ummu, ikiwa unazungumzia mwanamume basi na mwanamke yuko humo humo ndani. Kwa hiyo amri ikiwa kwa wanaume na wanawake pia iko vile vile. Sasa tunachokisema sisi ni kwamba mwanaume lazima awe anapumzika, lakini na mwanamke pia awe anapumzika. Kuna shida nyingine pia ambayo naweza kuisema hapa. Kwa mfano, wakulna ya Adam uskuna anta wa zawjuka aljanna, Adam kaa wewe na mkeo peponi, haiwezi kuwa sawa. Lakini wakulna ya Adam uskuna anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mwenzio, mke mwenzako katika pepo. Kwa sababu ukisema Adam uskuna anta wa zawju, zawju katika lugha ya Kiarabu inaweza kuwa ni mwanaume. Sasa yule Hawa sio mwanamume, lakini kaambiwa Adam uskuna anta wa zawjuka aljanna. Kwa hiyo zauju hapa sio kwamba ni mwanaume, hapa zauju anakusudiwa hapa ni mwenza wako ambaye mnashirikiana katika ule mfumo wa kuishi kama ndoa. Wa kulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ingekuwa uskun anta wa zawjatuka aljanna. Wallahu a'lam.